Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamisi.
Nikualike
Kuna udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa yupo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia CCM inaaminika, asema itaendeleza itikadi ya usawa kupata maendeleo. Dr. Mwinyi ataka chama imara nchi isiumbe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Biteko akemea ubabe TANESCO ataka hatua. Habari katika ukurasa wa 20. Bunge lataka mifumo kudhibiti dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Serikali yapewa ushauri athari uamuzi wa Trump. Habari katika ukurasa wa 7. Rais atoa pole kifo cha Aga Khan. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wapenzi wakutu wamekufa chumbani. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika fundi mfanyabiashara kortini kwa kukutwa na mijusi. Habari katika ukurasa wa 19. Gazeti limeandika Kariakoo wasimika mabalozi kurasimisha biashara. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dunia ya mlilia Aga Khan wanne. Wakuu wa nchi, taasisi na mashirika ya kimataifa waeleza mchango wake katika maendeleo. Rais Samia asema kazi yake imegusa maisha ya mamilioni ya watu. Fahamu chimbuko, alama zake za kukumbukwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa 9, ukurasa wa 15 hadi ukurasa wa 21. Gazeti limeandika Prince Rahim atangazwa imamu wa 50 wa Islamia. Nukuu iliyoandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi ni kwa masikitiko makubwa nilipokea taarifa ya kuondokewa na mwanamfalme Karim Al Hussein Aga Khan, kiongozi wa kiroho wa Waislamu wa Islamia duniani. Tunaungana nanyi kuombeleza msiba wa kiongozi mkuu huyu na mbeba maono. Gazeti hili limeandika Rais Samia ashtukia jambo upinzani, aonya wana CCM. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ataka wana CCM wasibweteke kwa mafanikio, asema hakuna sababu ya kuwabeza upinzani uchaguzi mkuu ujao. Yeye Rais Mwinyi Nchimbi watambulishwa kwa wanachama. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia, dunia imetambua kazi kubwa tunayoifanya. Habari katika ukurasa wa 4. Bei za mafuta ya taa, petroli, diesel zaongezeka. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kifo cha mtukufu Aga Khan chaumiza dunia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika WMA yapongezwa kwa usimamizi wa vipimo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Miili ya wawili waliofukiwa kifusi ya agwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. China yatangaza ushuru kwa bidhaa kutoka Marekani. Habari katika ukurasa wa 19.
Lakini pia gazeti hili limeandika mapigano mashariki ya DRC, nani wa kumfunga paka kengele? Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake mbele limeandika miaka 48 CCM yastuka, mwenyekiti Samia aeleza njia ya kuwavuta vijana, wasifu wa wagombea wawekwa hadharani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. USAID yafunga akaunti zake, waandamana kumpinga Trump. Habari katika ukurasa wa pili. Nyama ya nguruwe isiyoiva yatajwa maficho ya kifafa. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele: kamati ya bunge yapigwa na butwa, ongezeko matumizi dawa za kulevya za kemikali nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Ripoti maalum sehemu ya pili, wataalamu watoa angalizo serikalini, wananchi kutozwa huduma ya choo. Habari katika ukurasa wa 8. Mapigano DRC, matumaini mapya, mkutano wa SADC EAC Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika madai watoto kujiteka yaibua wataalamu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Mo Kibu hauzwi Simba ikiwaandalia dozi Fountain Gate. Habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga yamkaribisha Hamdi Kibabe. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia kajiandikisheni daftari la wapiga kura na vijana wajengwe kiitikadi. Habari katika ukurasa wa pili. Dkt Mwinyi, ubora wa CCM unajidhihirisha kwenye mafanikio. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Shisha zinazoingizwa zina dawa za kulevya, Kanali Burhan. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Waziri mkuu wa Chad ajiuzulu, ateuliwa tena. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni CCM haitabadili itikadi. Ni kauli ya mwenyekiti wa CCM Rais Dr. Samia, asema chama kitawatumikia wananchi kwa kuwa binadamu wote ni sawa. Ahidi kupeperusha vyema bendera ya chama katika uchaguzi mkuu. Rais bora atatokana na CCM. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Mwinyi afunguka mafanikio ya miaka 48. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr. Nchimbi, uchaguzi mkuu 2025 utakuwa wa uadilifu. Habari katika ukurasa wa pili. Makada wanawake wakoshwa uteuzi wa Rais Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika Raila ataka wagombea CCM wanaotoa rushwa umulikwe. Habari katika ukurasa wa 10. Kortini tuhuma kukutwa na mijusi ya milioni 796. Fundi seremala Shaban Mzomoke maarufu Kisukari na mwenzake wamefikishwa mahakamani wakikabiliwa na mashtaka matatu yakiwemo kukutwa wakimiliki mijusi mikubwa 13 yenye thamani ya shilingi milioni 796. Habari katika ukurasa wa 19. Serikali yafuta mapori tengefu 12. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Yanga hii kazi ipo, Dube Mzize ufunika, wainyoosha Ken Gold, kocha mpya shuhudia jukwani. Habari katika ukurasa wa pili. Mabao 9 aliyefunga Mzize hadi sasa akiwa ndiyo kinara wa ligi kuu Tanzania bara. Matokeo ikiwa ni Yanga 6 Ken Gold 1. Mchezo uliopigwa hapo jana, na matokeo hayo yanamfanya Yanga kufikisha alama 45 kusimama kwenye nafasi ya kwanza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Ya pili ni Simba yenye alama 43, ya tatu ni Azam na alama 36. Gazeti limeandika Simba Fountain mambo mawili tu kwa mnyama usiruhusu penati. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mchezo huu utapigwa leo Alhamisi saa 10 kamili jioni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Dili la Ramovic lilivyo Belouizdad, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11. Gazeti limeandika Mondragon nyanda wa boli aliyeitesa dunia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika kombe la FA ni Aston Villa dhidi ya Spurs ni leo saa 2:45 usiku. Rashford mtegoni amefunga mabao 12 na kuasisti mara 3 katika mechi 33 alizocheza na Manchester United. Habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Alhamis ni Azam FC dhidi ya KMC, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku Azam Complex Chamazi.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo lenyewe limeandika Yanga hawana huruma, Simba Fountain kazi ipo, Ramovic aondoka, amshukuru Heroes. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika LeBron afurahia usajili wa Doncic. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Kamara Rupia vinara ligi kuu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa nyuma limeandika Yanga yamkaribisha Hamdi Kibabe, kocha huyo amrithi Ramovic, Diara tunguliwa wakisulubu Ken Gold. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mo Kibu auzwi, Simba Sports Club ikiwaandalia dozi Fontaine, City kinara matumizi ya usajili Januari. Habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na gazeti hili nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.